Kuna kauli inayosema huku kushuka malaika kunapatikana wakati wa kutoka roho, wakati wa kufa. Malaika watashuka pale kwa mu'min, kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda al-mu'mina idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, hakika mja mu'min anapokuwa katika kukatikiwa na dunia, kwamba kamba ya dunia yakatika sasa, wala budda likulli insan ala hadha, hakuna budi kwa kila mtu itafika wakati dunia itakuwa imekwisha kwake, hakuna atakayeishi milele. Sasa mtu atakapofika wakati wa kukatika dunia, wa iqbali min al-akhirah, na kuelekea akhirah, nazala ilayhi malaikatun min as-samaa, watashuka kwake malaika kutoka juu, kutoka mbinguni, bidhul wujuh, waliokuwa weupe wa nyuso, nyuso zao nyeupe, kaanna wujuhahum ash-shams, nyuso zao kana kwamba ni jua. Wa ma'ahum kafanu min akfani aljanna, watakuja na kafani na sanda katika sanda za peponi, sanda hizo zatoka peponi. Wa hanut, na manukato, min hanuti aljanna, miongoni mwa manukato ya peponi. Hatta yajlisu minhu madda albasar, watakaa kwake yeye kiasi cha upeo wa macho yake, umbali wa kuonekana wa macho yake. Thumma yaji'u malakul maut alayhi salam, kisha atakuja malakul maut alayhi salam, hatta yajlisa inda ra'si, mpaka atakapokuwa amekaa kwenye kichwa chake. Sasa fayaqul, malakul maut atasema kumwambia huyu mtu, ya ayyatuha an-nafsu at-tayyiba ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwanihi, ewe nafsi iliyo nzuri wewe, toka uende kwenye msamaha wa Allah na radhi zake. Huyo ni mu'min. Ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwanihi, toka uende kwenye msamaha wa Allah na radhi zake, wa ridwani, na radhi. Fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fi siqa, itatoka nafsi kama vile linavyochirizika tone la maji linavyochirizika kutoka kwenye mdomo wa chombo, kama kwenye birika maji yanavyochirizika vile, au kwenye jagi, kwenye tast maji yanavyochirizika. Roho yake nayo itachirizika, itatoka. Fayakhudhuha, kisha malakul mauti ataichukua. Fa idha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ain, atakapoichukua malakul mauti ile roho, akishaichukua tu, malaika wale wa rahma hawatamwachia hata kupepesa kwa jicho, hawataiacha ile roho hata yakhudhuha, mpaka wataichukua wao. Sasa yani akiikamata tu wampokonya pale pale, pap pap, washaichukua. Fayajaluha fi dhalika alkafan, wataiweka kwenye ile sanda. Wa fi dhalika alhanut, na katika yale manukato yale. Wayakhruju minha kaatyabi nafhati miskin, na itatoka kwenye roho hiyo harufu iliyo nzuri zaidi kuliko harufu ya miski yoyote. Wujidat ala wajhi al-ard, ambayo imepatikana katika wajhi wa ardh. Fayasaduna biha, watapanda nayo ile roho. Kuna viumbe malaika wataichukua ile, watapanda nayo. Fala yamurruna biha ala mala'in min almalaika, hawatapita nayo hiyo roho kwa kikundi chochote katika watukufu wa malaika. Illa qalu ma hadha ar-ruhu at-tayyib, ni roho gani hii iliyo nzuri namna hii? Malaika wenyewe wanashangaa, nani huyu? Waulizana. Fayaquluna fulan ibn fulan, wataambiwa huyo ni fulani bin fulani, bwana roho yake leo imechukuliwa. Bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunaha biha fi dunya, kwa jina lake zuri kabisa ambalo watu walikuwa wakimuita nalo duniani. Atapewa jina zuri kabisa, hawatamuita jina la utani ambalo yeye mwenyewe halipendi, ataitwa jina lake zuri kabisa. Hatta yantahu biha ila samai dunya, mpaka watafika nayo katika mbingu ya dunia. Fayastaftihuna lahu, watataka idhini kwa ajili yake, wataodisha. Fayuftahu lahum, watafunguliwa. Fayushai'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila as-sama'i allati taliha, wataisindikiza roho ile katika kila mbingu. Wale malaika wale wenye kukurubishwa, wale malaika maalumu wale, wataisindikiza mpaka kwenye mbingu inayofuatia. Hatta yuntaha bihi ila as-sama'i as-sabi'a, Mpaka ifikishwe katika mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, kisha ndio atasema Allah azza wa jalla, uktubu kitaba abdi fi illiyin, yaandikeni maandishi ya mja wangu huyu yawe katika watu wa illiyin, wa aiduhu ila al-ard, na mrejesheni katika hiyo ardhi, katika ardhi. Fa inni minha khalaqtuhum, kwa sababu mimi kwa hii kutokana na hiyo ardhi nimewaumba wao, wa fiha uiduhum, na katika hiyo ardhi nitawarejesha wao, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi nitawarejesha kwa mara nyingine, nitawarudisha siku ya Kiyama. Alhadith akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf wa Ahmad wal Hakim wa ghayruhum bi alfadh mutaqariba. Wal hadith صححه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الترغيب. Hapa imeelezwa upande mmoja. Nani ambaye hapendi kuwa namna hiyo? Na mtu kishakuwa katika dunia ya kazi gani? Kwamba wewe wafa katika hali hiyo, roho yabembelezwa toka, yatoka kwa uzuri, yawekwa mahali pazuri, yapelekwa, yasindikizwa. Si huko kuna ving'ora na mapikipiki, ving'ora hivyo. Sasa huko malaika ndio nasindikizwa. Nani asiyependa jambo hili? Bila shaka kila mtu aona kama ndio yeye, lakini hakika ndio hivyo. Bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kwa hiyo kitu cha msingi ni mtu kutengeneza bainak wa baina Allah, bainak wa baina Allah. Sasa usije ukasikia habari za upande wa pili. Alhasil, watu watakiwa wamenyane katika huu ulimwengu. Hakuna siku muhimu kwa mwanadamu kama siku yake ya kufa. Ha? Kaifa tamut, hiyo ndio siku muhimu. Wa kaifa tamut, aina iwe ni aina wa kadha, kwamba utakufa wapi, utakufa vipi, si muhimu sana. Sallallahu alaihi wasallam, lakini utakufa kifo gani, uko katika hali gani? Hadha huwa ahamu shay, kitu muhimu kabisa. Lakini kuitwa na malaika ya ayyatuha an-nafsu at-tayyiba, ni jambo kubwa kabisa, umefaulu wewe. Ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwanihi, sio jambo dogo. Khairun min ad-dunya wa ma fiha wa alafi ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, bali maelfu ya vilivyomo ndani yake, mara maelfu. Nasallallahu husna al-khatima. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.